Kwa majina naitwa Zainab Shabani Bungwa, ni kamishna msaidizi Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania. Leo hii niko hapa na vijana wapatao zaidi ya 300 kutoka nchi mbalimbali wakiongozwa na Bwana Dr. Ejaj ambaye ndo mkuu wa senta ya vijana. Lakini tukio hili limewakutanisha zaidi ya vijana 300 ambao wameungana Tanzania kukutana na vijana wenzao. Lakini lengo kubwa ni nini? Kama mnavyofahamu kwamba mabadiliko ya tabia nchi yameathiri dunia, na si dunia tu, na hata sisi Tanzania. Lakini tumeona sasa kupitia senta ambaye anaiongoza Bwana Ejaj ambayo iko US, tukaona ni muhimu sana tuungane na Watanzania wenzetu na hasa vijana. Na kwa nini vijana? Sisi Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania ambao tuko chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii, vision yetu ni kuhakikisha tunasimamia misitu na nyuki, lakini pia tunakuwa ni kitivo cha taifa. Lakini pia tunasimamia, tunaendeleza kwa ajili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Na ndio maana leo hii mnaona vijana tumepanda hapa kwenye mikoko. Na mikoko ni misitu ambayo ni muhimu sana kwa ulinzi wa pwani, na hasa sio pwani lakini kidunia. Na kwenye upande wa hewa ukaa, mikoko inaweza kunyonya zaidi ya tani 4 mpaka tani 10 zaidi ya misitu mingine. Kwa hiyo misitu ya mikoko ni muhimu sana kwa uhifadhi, lakini ni muhimu sana kwa ajili ya kuhimili mabadiliko ya tabia nchi ambayo yameikumba dunia na Tanzania. Mnaona sasa hivi kuna mafuriko, lakini mnaona ukame, mvua hazinyeshi, lakini tuko hapa leo kuhakikisha kwamba tunapanda aina mbalimbali ya miti. Lakini sio kupanda tu, tuhakikishe kwamba vijana waliopo hapa wanaihifadhi kwa sasa, lakini wanaitunza kwa sasa. Kwa hiyo Bwana Ejaj ambaye yuko hapa kwa niaba ya vijana wote dunia nzima ambao wamewabeba hapa na wako kwa siku 4. Siku ya leo ni siku ya tatu. Tukitoka hapa tutaenda kuangalia kivutio cha utalii. Kama mnakumbuka kwamba nilisema tunahifadhi kwa ajili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Lakini cha sasa tupate hewa safi, lakini pia tuhimili mabadiliko ya tabia nchi. Na ndugu zangu wa Tanzania na dunia mnaonisikiliza, mikoko hii ni mikoko ambayo laiti kama tukiweza kuitunza tutaweza kuhimili mabadiliko ya tabia nchi kama nilivyosema. Lakini pia vijana hawa mnaowaona ni vijana ambao wakielewa watahamasisha, lakini pia watahakikisha kwamba kizazi cha sasa na kizazi cha baadaye vinaweza kutunza misitu yetu.
Siku ya leo kwa kushirikiana na pamoja na TFS tulikuwa tumeandalia our delegates ambao ni wa Tanzania pamoja na kutoka nchi ya 24 za nje kwa ajili ya kuja kushiriki zoezi la kupanda mikoko, kwa sababu tunaamini kwamba mikoko inasaidia sana hasa katika kunyonya gesi ya ukaa, na ni jukumu letu kama vijana kuhakikisha kwamba tunatunza mazingira, kuhakikisha kwamba tunaiweka Tanzania inakuwa safi na inakuwa ni salama kwa ajili ya viumbe wa baharini na pia kwa ajili ya sisi kama binadamu.
Have come to Dar es Salaam, and mangroves are important for two reasons. First, they serve as coastal protection, and we know Dar es Salaam is a coastal city. Second, mangroves help sequester carbon dioxide, excess carbon dioxide. So mangroves are effective for the saving of humanity, for the thriving of our planet. So we wanted to bring young people on their field visit day to this mangrove plantation. This summit is for 4 days. We have 200 young people and speakers from 24 countries and virtual delegates from around the world joining here to explore how young people can lead the fight against climate change.